Karoun ni richest man in the world kuliko wote, lakini Mungu anasema hakupata yeye. Wa atainahu, tulimpa sisi. Atainahu min alkunuz, sio kanzu wahid, kunuz, mabenki mabenki na mabenki, mahazina na mahazina. Atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu, zile funguo zake, latanu bil usbati ilul quwwa, ilikuwa watu wenye nguvu zaidi ya 40 ndo wanaozibeba, zinakuwa zinalemea funguo zake. Funguo tu zinabebwa na watu 40, sikwambii mali zitabebwa na watu wangapi. Hazina latanuu bil usbati ulil quwwa. Alipokuwa na kipato kama hicho, idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin qala innama utituhu ala ilmin indi. Kwani mnafikiri nimepewa hivi bure bure? Nilijua kama mambo haya yatanifikia. Hii akili yangu, mathematics zangu zilifanya kazi. Utitu ala ilmin indi. Mwenyezi Mungu anasema wala ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jamaa. Hajui kama kuna watu kama yeye walipewa kama yeye kufanya kibri na Mungu akawadamirisha, na yeye tutamdamirisha. Akiba yake fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdamirisha yeye na mali zake. Kwa sababu Karun alipokuwa na kibri alitaka kuwaonyesha watu kwamba yeye ni power, ni super power, mpaka mbele ya Musa ambao walikuwa katika zama moja na Nabii Musa. Akamwambia al-yawma sata'lamun Musa am ana man huwa khairu, leo mtajua wenyewe, mtafanya uchaguzi, mtapata kujua nani bora, mimi au Musa. Ana bimali au Musa birisalati, mimi na mali zangu au Musa na utume wake. Mtaona. Musa mwenyewe amekaa pale anasomesha Taurati, akasema subirini, si yeye kishapata wafuasi kama vile na mimi mtaniona. Baada ya muda mchache akachukua nguo zake ghali akavaa, akachukua kipando chake ghali akavaa, akachukua squad yake akaambia pigeni magoma, falme wenu ninapita. Wakaanza kupiga beni, Karuni anapita iko juu ya chombo maridadi, na hali ambayo watu wanampeleka ni maukiba ambayo utadhani mfalme. Tena anaipitisha msafara wake, delegation yake pale pale mbele ya Nabii Musa na watu wake. Akapitisha watu wote waliposikia magoma moto moto yanapigwa, wakanyanyua shingo zao, wakamwona Karun, wakaondoka katika majlisi ya Musa, wakaenda zao kwa Karun. Musa hajabaki na watu. Walipofika mbele, anambia si nimekuambieni, tizameni kabaki nani huko? Hajabaki mtu. Karun amewachukua wote wa Nabii Musa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamdamirisha mali yake ikabakia. Wafuasi wake, wapambe wake wakasema, Musa uache, sisi tunajua umemwombea dua ya kumdamirisha ili upate kuchukua mali zake. Sasa hizo mali zimebaki, utatumia vipi? Musa akasema, ya Rabbi, na hizi mali zidamirishwe. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah, tukamdamirisha yeye na mali zake. Usione kwamba hukupata ukasema hii ni kisirani, hili ni funzo kwamba Mungu ananichukia, haya ni mipango ya Mungu kwamba mimi si chochote si lolote. Yule alopewa, yule alogawiwa, yule alonufaika, yule ndo mtu muhimu katika society. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema masala hayako hivyo. Kupatikana kwako msikitini leo, sasa hivi ungekuwa na wewe ndo kwanza unasema bwana, leo wafanye nini, customer wangu wamezidi, nifunge duka? Asifungi duka, subirini kidogo tu, dakika 5 tu na swali. Unawaambia hapo, basi utakuwa imani angalau haijambo. Unawaambia customer, dakika 5 tu jamani, na swali, kama zitatimia hizo dakika 5. Haya, niambie, unafunga duka baada ya muda mchache tu, unaswali pale pale dukani kwako, umewasimamisha customer 10, 15, kila mmoja anataka vitu ambavyo kwamba bei yake ukiipiga haraka haraka pale unasema hapa kuna milioni kama 2 hivi, huku unaswali, lakini unasema pale kuna milioni kama 2, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna milioni kama 3 pale nje, nikimaliza kuswali tu. Wewe unasali, lakini zile pesa pale zinakushughulisha.
Hiyo ndo swala ya mtu ambaye ametaallaq. Haraka haraka, asalamu alaykum warahmatullah. Ehe, ulikuwa unasemaje? Unarudi katika customer. Umeshughulika usiku ulali, unafanya mahesabu yako, nimepata hasara wapi? Nani ninamdai? Nani nimemkopa? Nani nimemkopesha? Na mwisho wa yote, zaka kwako wewe imekuwa kama TRA wanavyokufuatilia kwa ajili ya ile kulipa ushuru. Kwa sababu tajiri ni hasimu wake mkubwa. TRA anakimbizana naye, anakimbizana naye, ili imekuwa kama dharibatun la tughtafa, jarimatul kubra. Kila mmoja anafanya aya ni kwamba atakwepa vipi kodi, atakwepa vipi ushuru, atakwepa vipi. Sasa nayo zaka pia vile vile umeifanya kama ni kodi. Unakaa utakwepa vipi zaka, utakwepa vipi sadaka, ubakie na mali yako. Na hiyo mali inakupa, inakusanifu, inakwambia wewe utaishi, utaishi, utaishi tena na tena. Nini umekosa kwani? Kila kitu kitakufanya wewe uwe hai kwa sababu ya mali yako. Allah anajibu anasema la, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutamati wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Sasa usichangae ukaona hali yako hiyo ukamlaumu Mungu. Sema alhamdulillahi ala kulli hal. Unajua ya Rab, kwa nini ukanifanya mimi hivi? Na kama unacho umepewa, kitumie kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya akhira. Watizame waliopita kabla yetu wema walivyovitumia vyeo vyao vya mali na neema walizopewa. Aba Amr Sayyidina Uthman ibn Affan almalioneri almuslim, katika mwaka wa 17 ni mwaka wa njaa ambao historia ilishuhudia kila kitu kilikauka mpaka kikawa kama rangi ya majivu. Ndio maana wanachuoni wa history waliuita mwaka huu Amur Ramada, mwaka wa majivu, kwa sababu ya ukavu wa ardhi. Shambani kwa ukifika kila kitu kimeungua kama kimepigwa moto, rangi yake imekuwa rangi ya jivu. Watu wakasema huu mwaka wa majivu. Haukuitwa mwaka wa majivu ila kwa sababu ya ukame uliokuwepo. Khalifa alikuwa ni Umar ibn al-Khattab wakati huo. Kiongozi anafanya nini wakati nchi na daula imepata ukame kama huu? Afanye nini? Akiba zote kishatoa, kishatumia, raia wana njaa. Wa sharru nnas, na mtu mbaya kuliko wote, man shabia wajaa raiyatu, ni yule mwenye kushiba na raia wake wakawa wanakufa njaa. Sayyidina Umar hakukubali hilo, japo ukame anauleta Mwenyezi Mungu, lakini lilikuwa likimshughulisha. Alikuwa akiwashiriki watu wake katika kila jambo, hata katika njaa. Na siku hizi za Amu Ramada ndizo siku ambazo Umar alibadilika rangi. Mwili wake alikuwa mzuri wa sura, mzuri wa maumbile, lakini alibadilika rangi kwa kuwa chakula chake ilikuwa ni mkate mkavu na mafuta ya zeti, kama walivyokuwa wakila mafukara. Anasema si bora Omar nikawa ninakula vinono wenzangu wanakufa, haiwi, lazima nitashirikiana nao katika jambo hili. Ilikuwa akiletewa mbuzi, ikiletewa ile nyama inaitwa kibda, maini, akiuliza kwani watu wote wamekula maini kama mimi? Akamwambia hii kwa ajili yako tu. Ukasema la, nenda kaligawe ini hilo kwa mafukara na vijana wa Kiislamu, niletee mkate na baadhi hasati min almilh, na chumvi, anakoroga anakula. Rangi ikabadilika, imechange rangi yake kwa sababu ya kula mkate mkavu na zeti. Ya rafi'a rayata shura wa harisaha Jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljamaati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi alju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha. Na siku hizo ndizo alizokuja mkewe akamwambia Umar, nafsi tashtahi qit'atun min alhalwa, natamani halua, angalau halua imeadimika. Wanawake hawa na watu hawa jamani, nafika wakati anatamani halua. Sisi halua tunazichezea, lakini ilifika wakati mkewe Sayyidina Umar anakuja anamwambia nafsi tashtahi halwa. Umm Kulthum binti Ali ibn Abi Talib anamwambia nataka halua. Umar akamwambia nitapata wapi pesa za kununua halua? President, khalifa, huna pesa za kumnunulia mkeo halua? Akamwambia kwani pesa katika baiti mali almuslimin, japo kopa kidogo, baadaye utarudisha. Akamwambia mazada an qutina falmuslimuna bihi aula, kama kuna kitu cha ziada katika mali yetu ya kila siku, Waislamu wana haki zaidi kukichukua cha ziada hicho kuliko mimi na wewe. Kama katika mshahara wetu kuna ziada, Uislamu na Waislamu wana haki zaidi ya kuchukua hiyo ziada kuliko mimi na wewe. Falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti lmali ruddia, chukua kaiweke katika baiti mali almuslimin. Umm Kulthum akanyimwa halua na Umar ibn al-Khattab. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa majivu, amu ramada. Watu wakamzonga khalifa wao Amirul Mu'minina Umar, wakamwambia ya Umar, al-ardu abat an tambut was-samau abat an tumtir, lam tambut al-ard wa lam tumtir as-samau, ardhi imekataa kuleta mimea na mbingu imekataa kuleta maji, mpaka hali unaiona kila kitu kimekuwa ramadi, kila kitu kimekuwa kijivu. Na sasa aushaka nnasu ala alhilaki, watu wamekaribia katika kuangamia, tufanye nini? Omar akamwambia arju an yakuna hunaka man yukhrijukum min hadha qabla an tumsu, nataraji kwa Mwenyezi Mungu kwamba litatokea lolote la kututoa katika hali hii kabla ya kufika jioni. Kabla ya jioni nataraji kwa Mungu litakuja jambo litatutoa katika hali hii. Na kweli watu wakapata habari kwamba kuna 1000 ba'ir, 1000 ba'ir, ngamia 1000. Wote ngamia 1000 hawa ni wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Wote wamebeba mzigo kuanzia mtama, shair, ngano, wamebeba zeti, wamebeba inab, zabibu, wamebeba vyakula mbalimbali, wanaingia katika nchi aliyokuwepo Omar na raia wake Madina. Mwaka 17 huu Hijria ulikuwa mwaka mzito mno na ulishuhudia mambo makubwa kutoka kwa Aba Amri Sayyidina Uthman. Watu waliposali alfajiri wote wakamiminika nyumbani kwa Sayyidina Uthman, lakini wale matajiri ambao kazi yao wao kununua mizigo kutoka kwa watu na wao wakaenda wakauza. Na wakati kama huu ndo wakati wa kila kitu kupanda, kila kitu kitapanda. Kama sukari itapanda, kama majani yatapanda, kama mchele utapanda, kama mahindi yatapanda, kwa sababu kuna ukame, watu wanahitaji. Na mtu akipata kilo ya sukari atanunua kwa bei yoyote, akipata kilo ya mchele atanunua kwa bei yoyote. Sasa ni nafasi nzuri kwa matajiri kuwaumiza watu hapo. Kama ilivyo leo Ramadhani ni nafasi nzuri kwa sababu kila mmoja anataka kula, na wengine wa roho anasema mimi nimekosa breakfast na lunch na supper, hizi zote nitazikusanya baada al-maghrib, breakfast pale pale, lunch pale pale na supper yangu pale pale. Analipiza, anamwambia Mungu, si umeninyima kula mchana mpaka hivi sasa hivi, chai yangu ipo na lunch yangu ipo na jioni yangu ipo pale pale. Kwa hiyo huyu akifika markiti atakusanya kwanza, ataanza kile cha asubuhi, kisha atafuata kile cha mchana, kisha baadaye sasa futari cha jioni atakusanya. Sasa yule anamsubiri kwa hamu, atamwambia bwana, sasa hivi kila kitu tunanunua ghali, atanunua tu.
Akitoka pale markiti kama hajatumia 20,000 sijui kwa siku moja tu. Sasa niambieni, sisi wengine tunaishi kwa huruma ya Mungu, tunaishi kwa huruma ya Mungu, tunaishi tunaona hasa kwa kweli al-Khallaqu huwa ar-Razzaqu, yule aliyotuumba hasa ndo mwenye kutulisha. Kwa sababu hizo 20,000 unazotumia kila siku na mshahara wako ukitizama 100,000 kama utafika, unaishi vipi ndugu yangu Muislamu? Kwa uchache mtu mfukara leo anatumia zaidi ya shilingi 5,000, ndio mtu alikuwa hana 5,000. Hiyo ataitumia vipi kila mwaka, kila mwezi, kila siku? Na mshahara wake ni 50,000. Atapatapi 150,000? Atapatapi? Na anakula na shiba, na ukimwona amefurahi anacheka, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Mungu kisha mshibisha, kisha shiba, kisha pata tonge lake, alhamdulillah, kisha shiba. Enyi mlio na uwezo wasaidieni. Yeye mtu tajiri kwa leo, kuna tajiri mmoja ameniambia mimi natumia kwa mwezi mmoja 1,000,000 kwa mwezi. Kwa mwezi anatumia tajiri 1,000,000. Bila shaka unasema kama nazipata mimi hizo na kwa mbali, lakini yeye anatumia tena kwa chakula chake na vitu vingine, milioni imetumia. Kuna watu wanatumia hafa milioni imetumia. Jikurubisheni kwa Mwenyezi Mungu wakati wa leo. Katika 1,000,000 we tajiri unaotumia, jinyime angalau tumia 600,000 700, hizo zilizobaki mpe maskini jirani yako pembeni kwako, na imwambie Ramadhani hii utononoke, hali yako iboreke, uwe mzuri. Utayaacha hayo mamilioni ya pesa hapa ulimwenguni, hayatahama hata kuja mwanakwereke kukusindikiza, watatumia watu wengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu kila kitu anasema pesa zangu pesa zangu. Mtume anamuuliza wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni kile ulichokula ukamaliza, au labista fa ablaita, au ulichokivaa mpaka kikesha, au ma tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah, au kile ulichokitoa sadaka kitabakia kwa Mungu, ndicho utakachokipata. Kile ambacho hujakitumia hujakifanyia chochote si chako, si hesabu kwamba chako, sema mali ya watu, kwa sababu utaondoka ulimwenguni pale katika Barclays utabakisha mapesa, pale NBC utabakisha mapesa, pale People's Bank ya watu wa Zanzibar utabakisha pesa, sijui MMB sijui nini utabaki, kila mahali kutakuwa na mapesa. Utaondoka hapa ulichotumia la yusawi shay'a, kitu kidogo. Sasa umefanya nini? Unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, la laka, hata kitu ulichokadimisha kwake hakionekani. Uthman ibn Affan anaamka baada alfajri na kusali, anawaona watu wamezunguka nyumbani kwake. Tuuzie ewe Uthman, tukawauzie watu, kwa sababu sio tukawauzie, tukawabambikizie bei, tukawaumize raia. Kila mmoja hapa sasa hivi zabibu kwake imekuwa dhahabu, mchele kwako imekuwa mali, inabi imekuwa fedha, zeti imekuwa almasi na lulu. Sema tukupe ngapi kwa kila mzigo, kwa kila dirham? Akamwambia bi lana nu'tika bikulli dirhamin dirhamaini. Hii mali yako ulouza, ikiwa ulinunua kila kitu kule kwa dirhamu moja, sisi tutakupa mbili faida. Uthman akasema wallahi laqad a'tani man huwa khairun minkum akthara min dhalik, tayari yuko mwenzenu, yuko mwingine huko alikuwa bora kuliko nyie, ameshanipa faida kuliko hiyo. Kam turbihunani, nyinyi mtanipa faida ngapi? Kama ni dirhamu moja mtanipa mbili, tayari kuna mwingine kukishanipa zaidi ya hapo, mtanipa ngapi tena? Akamwambia nuzidu lak, nuzidu, tutakuzidishia kulli dirhamin dirhamain, kila dirham moja tutakupa mbili. Akamwambia kishanipa zaidi ya hizo. Akamwambia tutakupa kulli dirhamin thalatha, tutakupa tatu. Kishanipa zaidi ya hizo.
4 tutakupa. Wana negotiate, wanajua vyovyote watakavyonunua kwa Uthman ibn Affan watakwenda uza tu, watu wako hoi huko. Mtu ana pesa zake mfukoni, atakula nini? Atakula pesa, lazima atanunua tu. Kwa hiyo tupe hata kwa dirhamu 5, sisi tutakupa. Yani faida tunakupa dirham 5, kama wewe ulinunua kwa dirham 1 tutakupa kwa 5. Niambie faida kama hii. Uthman akasema amenipa zaidi ya hizo mwenzenu. Wale wakasema laisa fil madinati aghniyaun siwana. Uthmani, usitudanganye, sisi hapa ndo matajiri, ndo vigogo wa nchi hii, matajiri wote ndo sisi hapa. Tunajuana wenyewe, tunajua kwa sababu matajiri wanajuana na maskini pia wanajuana. Matajiri wakikaa pamoja wanazungumza, sasa vipi deni langu la milioni 10? Na maskini wakikaa pamoja wanambia, bwana, sijuzi nikukopesha chips na chicken, vipi deni langu la shilingi 1500? Tunajuana. Wanasema wanajuana wenyewe. Wenyewe wakionana pale wanasema bwana, sikai pale. Pale watu wataanza kuzungumza mamilioni ya pesa ambayo hata kuona mimi sijawahi kuona. Bora nikakae pale, mtasikia wanazungumzia habari ya chips na chicken. Lakini watu wanaambizana kwamba matajiri wote wa Madina ni sisi. Sasa hebu tueleze, huyo alokupa zaidi ni nani? Kwa sababu kama fulani ni huyu, kama fulani ni huyu, kama fulani ni huyu. Atuambie. Kuna mgeni, kuna mwingine zaidi. Akamwambia yupo alonipa kuliko ipo. Haumjui yeye? Kanambia atanipa kwa kila dirhamu moja dirham 10. Nyinyi mmefika mpaka 5, ndio umejikaza hapo mmefika 5. Yeye ananipa 10 kwa kila moja. Nani huyo ana uwezo wa pesa kuliko sisi? Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Huu msafara wote huu ngamia 1000 huu unakwenda kwa mafukara na maskini waliopigwa na njaa katika mwaka wa Ramadhani. Hakuna hata kitu kitakachouzwa hapa, free of charge. La haula wala quwwata illa billah. Tizameni ndugu zangu Waislamu, amekataa faida mpaka ya 1 kwa 5. Amekataa faida ya kuuza kwa bei anayotaka kwa sababu hali za watu. Anasema Mungu ameniambia atanipa kwa kila moja 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Allah anasema yeyote atakayefanya wema Mungu atamlipa 10.